Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, nitumie nafasi hii kukukaribisha katika Mshikemshike Viwanjani ambapo utakuwa nami Akida Kilango na nakusihi uwe nami hadi tamati kwa takriban dakika hizi 30. Na moja kwa moja nikianza kutazama Mshikemshike Viwanjani, kambi ya klabu ya Simba imeendelea leo nchini Uturuki ambapo kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi kimepata fursa ya kumtembelea balozi wa Tanzania nchini Uturuki anayemaliza muda wake Luteni Jenerali Yakub Mohamed. Patrick Nyembera aliyepo katika jiji la Ankara nchini Uturuki ametuandalia taarifa ifuatayo.
Staff tumeandaa kitu kidogo katika kipindi hiki. Hatujajua kwa sababu watu walio kwenye mazoezi wana restrictions. Hatukusiki guidance kutoka kwa madaktari, lakini tunaamini hicho kidogo ambacho kimeandaliwa sidhani kama kitawaharibia ule ukakamavu wenu kwa ajili ya mechi zinazokuja ama training. Na mmekuja kipindi kizuri, kipindi cha sama. Joto mwaka huu limeongezeka sana, lakini Ankara naona tuna nafuu kidogo, lakini maeneo mengine wanaenda na nadhani wanafikia kwenye around 51 degree centigrade. Sisi Tanzania hatujawahi kufikia hiyo. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana kwenye ubalozi wetu, ni nyumbani kwenu, na sisi tumefurahi kutembelea. Karibuni sana.
Katika kuelekea wiki ya mwananchi, mashabiki wa timu ya Yanga wametembelea kaburi la rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Abeid Amani Karume pamoja na kutoa msaada katika wodi ya watoto katika hospitali ya Mnazi Mmoja.
Kwa hapa Zanzibar tumeona na sie kuisindikiza hii wiki ya wananchi, basi tufanye tukio ambalo tukio hili ni faraja kwetu sisi kwa timu yetu kufanya vizuri. Kwa hiyo wana uhitaji mkubwa kwa kweli, lakini sisi kile tulichojaliwa kwa leo kidogo tumwaletea na chengine kiko njiani. Hii ni kuwafanya wafarijike zaidi.
Kwenu nyie tu ndio iwe basi, bali kwa watu wengine pia wawiwe kuleta misaada mbalimbali, kwa sababu hapa hospitalini watu wengi wana uhitaji sana. Kwa hiyo sisi tunafurahi na tunatoa pongezi sana kwa tawi la Yanga hapa Zanzibar kuleta huu msaada mdogo.
Kwenda kwenye kaburi la mzee Karume pale tumefanya dua kumwombea mzee wetu, kwa sababu kama si yeye nafikiri Yanga isingekuwepo. Kwa hivyo tumekwenda tumemwombea dua.
Kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, mashabiki wa Yanga tawi la Airport jijini Dodoma wamechangia damu kwenye benki ya damu Salama na kukusanya chupa 37 ikiwa ni sehemu ya kurudisha shukrani kwa jamii, kama anavyoeleza George Mbara.
Mashabiki wa Yanga wakiendelea na shamra shamra za kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi itakayofanyika Dar es Salaam siku ya Jumamosi, ambapo Dodoma mashabiki wa timu hiyo wametoa damu pamoja na misaada kwenye vituo vya watoto wenye uhitaji.
Damu hii inaenda kusaidia watu wenye matatizo pale hospitali. Haijalishi wewe ni mshabiki wa Yanga, mshabiki wa Pamba, wa Dodoma Jiji. Hii ni swala la jamii. Kwa hiyo tunachokifanya hapa kinatakiwa kirudi kwa jamii.
Kesho kabla ya kusafiri kuelekea Dar es Salaam, tutakwenda kupeleka msaada kwenye kituo cha watoto yatima. Baada ya hapo ndo tutaelekea safari kwenda kusherehekea kilele cha wiki ya mwananchi.
Tunatamani kwamba timu zingine hata kama ni timu ndogo, lakini kama zikifanya hivi zote kwa pamoja, maana yake kuna ndugu zetu wengi sana ambao tutaokoa wale wanaohitaji kuongezewa damu, kwa mfano wanaopata ajali.
Masuala haya yanafanyika huku klabu ya Yanga ikiendelea kutangaza usajili wa wachezaji wake wapya, ambapo mashabiki wanasema nyota walioshushwa wana viwango sahihi.
Tuna MVP wa Ivory Coast, tuna mtu ambaye yeye ndo kauanzisha mpira kutoka South Africa. Tuna kikosi bora kabisa ambacho tunakwenda kuchukua kombe mapema iwezekanavyo.
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Mashabiki wa timu ya Yanga manispaa ya Musoma mkoani Mara wamesema wana imani na usajili unaofanywa na viongozi wa timu hiyo, huku wakiwa na uhakika wa kutetea makombe waliobeba msimu uliopita na kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Katika usajili huu tunapenda kumpongeza sana Rais wetu Hersi Said kwa jinsi ambavyo ametupa imani kama alivyoomba kwamba tumwamini. Amefanya jambo ambalo kwa kweli tunafurahia sana.
Watu wanasema oh, Mayele kaondoka, oh, Mayele sijui kitu gani. Sisi tunachosema Wale wale waliomleta Mayele ndio wanatuletea tena vyuma vingine.
Msimu unaofuata tutakuwa na mafanikio zaidi, kwa sababu tuna viongozi wenye weledi, tuna viongozi wenye busara, tuna viongozi ambao kwa kweli ni watu wa mpira.
Kikosi kimekamilika, kikosi hakina tatizo, timu itafanya vizuri, tuna uwezo wa kuanza kuchukua ngao ya jamii, tutachukua ubingwa na klabu bingwa tutachukua.
Matajiri wa jiji la Chamazi Azam FC leo wamezindua jezi zao rasmi za msimu mpya wa 2023-2024 zikiwa ni jezi za nyumbani, ugenini na jezi ya tatu. Akizungumza katika uzinduzi huo uliofanyika katika studio za Azam TV Tabata, Dar es Salaam, meneja masoko wa klabu hiyo Tunga Ali amesema jezi za msimu huu zimetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu kwa upande wa malighafi pamoja na rangi zake. Jezi za Azam FC zimeanza kuuzwa katika maduka mbalimbali ya klabu hiyo kutoa nafasi kwa mashabiki wake na Watanzania kwa ujumla kujipatia mtoko huo wa matajiri wa Chamazi.
Jezi za klabu ya Azam FC zitaanza kuuzwa rasmi kabisa, na ukiangalia wana full tracksuit kabisa. Hii ni full tracksuit kuanzia chini mpaka juu, ambayo ina ubora wa kimataifa. Ukifua haichujuki, ukichujuka hiyo itakuwa sio ya kwetu. Tuna mawakala Tanzania nzima ambao kuanza sasa jezi zetu zitaanza kuuzwa kuanzia leo madukani kwetu, lakini pia na mikoani. Lakini kubwa zaidi nitumie fursa hii kuwaambia tu wale wafanyabiashara wachache wanaochakachua nembo ya klabu ya Azam FC, sasa hivi tumejipanga kuhakikisha kwamba nembo haichezewi, kwa sababu ukichakachua nembo ya klabu inamaanisha unarudisha vilabu nyuma. Lakini waambie tu fans wa klabu na Watanzania, tumeleta vitu vilivyokuwa bora kabisa ambao vinaendana na thamani yao.
Ni Tunga Ali huyo alipozungumza mapema leo katika kipindi cha Alasiri Lounge. Wachezaji wa benchi la ufundi la Azam FC wamepongeza na kusifia ubunifu wa jezi zao za msimu huu ambazo zimezinduliwa jioni ya leo, huku kila mmoja akivutiwa na rangi yake kati ya rangi tatu zilizopatikana katika jezi hizo. Mohamed Mohamed kutoka Tunisia anakuja na taarifa hiyo.
Tuko hapa katika hoteli ambayo timu ya Azam FC imefikia kwa ajili ya kuweka kambi ya maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini hii leo kulikuwa kuna jambo kubwa kwa timu kwa ujumla, jambo ambalo ilikuwa ni uzinduzi wa jezi mpya za msimu wa 2023 na 2024 ambao zimezinduliwa hapo Dar es Salaam katika kipindi cha Alasiri Lounge. Lakini wakati jezi hizo zilipokuwa zinazinduliwa, tulikuwa moja kwa moja kutoka hapa katika hoteli hii waliofikia Azam FC, ambapo wachezaji wote walikuwa kwa pamoja kupata fursa na wao kuziona jezi kwa mara ya kwanza zikiwa zinazinduliwa. Na mara baada ya jezi hizo kuzinduliwa, wachezaji walipata kuzungumza kuhusiana na jezi hizo, namna walivyozipokea.
Reaction yangu nimeshtuka, kitu alichokifanya ni kikubwa. Jezi zimekuwa nzuri, zinavutia kwa kweli. Kila mmoja wetu hapa amefurahi kuna jezi, tuna jezi nzuri msimu huu. Na imani kila kitu kitaenda poa.
I wasn't expecting that, but I think it is good. It is nice. Yeah, because when you wear good, you call for attention. So I think when you wear good on the field, you need to show your character on the field. So I think the spirit will be more higher this season.
Jezi zote ni jezi nzuri. Mi napenda golds kwa sababu inanifurahisha, ni jezi mzuri na whites pia. Whites ni mwangaza. Nishajua hii msimu huyu ni msimu wa kumwanga vitu mpaka vimwangike. Ni maziwa ile inaonekana kwenye whites kule.
Yatalambuliwa.
Italambuliwa kwa wote, ule atakutana na white mpaka alambule maziwa.
Yeah, I think like it's a nice jersey. If you look at it, it's nice. Judging that, previous season we've been having different colors. So I think this one, it's good for us. We are trying something new, and we just hope that this jersey, it brings too much success to the team and to everyone around Azam.
Nimeona jezi nzuri tu, jezi nzuri, lakini imenivutia zaidi ya gold.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa kutoka hapa Sousse Kantaoui nchini Tunisia. Mimi ni Mohamed Mohamed wa Azam Sports.
Ni matajiri wa Chamazi hao wakiufurahia uzi wao wakiwa Tunisia. Tukirejea hapa nyumbani, mashabiki wa klabu ya Singida Fountain Gate FC wametoa maoni yao kufuatia uzinduzi wa jezi mpya za klabu hiyo zitakazotumika katika msimu ujao pamoja na matarajio yao juu ya mchezo wa ngao ya hisani utakaochezwa jijini Tanga dhidi ya Simba Sports Club.
Maandalizi ya tarehe 9 kwenda kumnyoa mnyama.
Timu iko vizuri, tumefanya usajili wa maana pamoja, bado hawajatambulishwa, lakini ninavyojua timu imefanya usajili wa maana. Kwa hiyo cha msingi tunashukuru timu yetu kwanza imetoa jezi ya maana, tunaona ilivyo.
Na Singida kwa kweli, na hapa tumetoka dukani kama unavyoona, tunaisupport timu yetu. Quality ya jezi ni nzuri, lakini pia ili kuunga mkono maendeleo ya timu yetu ya Singida lazima tununue vifaa kama hivi vya michezo.
Uzi mzuri wa Singida Fountain Gate. Pia tunampongeza designer Vunja Bei kwa kutuletea uzi mkali na umekaa big, big fast and yeah.
Ni jezi zinaeleweka kama mnavyoiangalia hivi. Unaona? Kwa hiyo nawashauri wenzangu, mashabiki wenzangu kindakindaki kabisa, tuje tuisupport timu yetu, tuchukue jezi kama hivi unavyoona.
Tunaamini tutakimbia. Wale big stars ambao tunawasajili wakikutana na uwekezaji mzuri kama huu watakimbia kweli kweli. Kwa hiyo tutafikia malengo yetu tuliojiwekea kwa haraka na kwa uhakika.
Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Daktari Pindi Chana amezindua mfumo mpya wa kidijitali utakaowezesha usajili wa vyama mbalimbali vya michezo nchini kwenye mkutano wa mafunzo na viongozi wa vyama hivyo.
Nitoe wito kwa wadau wote wa michezo kurasimisha shughuli zao za michezo kwa kusajili taasisi mbalimbali za michezo zikiwemo akademia, vituo, vilabu, vikundi, vyama na mashirikisho. Ni muhimu kusajili, kurasimisha. Kwa taarifa tu ni kwamba mara baada ya mfumo kuzinduliwa, sasa usajili utafanyika kwa urahisi zaidi, maana ni kidijitali. Huhitaji mtu kusafiri kutoka Rukwa, kutoka Katavi, Kigoma. Hapo usajili ni kwa online. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko makini. Lazima tuwape wananchi vijijini, katika kata, katika wilaya fursa za kusajili. Na huko tunao wataalamu wetu wa michezo kila wilaya, serikali imetuwekea. Kwa hiyo tuone namna gani tunaendelea kuhakikisha kwamba akademia, vituo, vilabu, vikundi, vyama na mashirikisho vinasajiliwa. Sasa hakuna sababu ya kusema nauli, mbali, muda, kila kitu ni kidijitali.
Tupate kwanza mapumziko mafupi, nitakaporejea nitakufahamisha kilichojiri katika kambi ya Dodoma Jiji FC pale mkoani Iringa. Asante kwa kuendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Timu ya Dodoma Jiji FC imeweka kambi mkoani Iringa kwa lengo la kujiimarisha tayari kwa msimu mpya wa ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup. Kasim Liogope ni kocha msaidizi wa walima zabibu hao.
Hali ya hewa ya Iringa ni nzuri hasa katika kipindi hiki cha maandalizi ni nzuri, lakini pia uwanja mzuri, maeneo yani yale mahitaji hususan ya pre-season ambayo tulikuwa tunahitaji yamepatikana kwa usahihi kwa hapa Iringa, na ndio maana tukachagua kuja Iringa. Kuna sehemu kama tatu tulipropose, lakini Iringa ndio imekizi vile vigezo ambavyo sisi kama benchi la ufundi tumevihitaji. Mpaka sasa wachezaji ambao wameripoti na ambao tumewatangaza, tumemtangaza Gustavo Simon kutoka Coastal Union, kiungo. Tunaye Idi Kipagwile kutoka timu ya Polisi, lakini pia mchezaji ambaye alitangazwa tunaye Mtenje Albano kutoka Coastal Union. Hao ndio wachezaji ambao tayari wameripoti, tuko nao, wengine wataendelea kutangazwa.
Tabora, Balozi Daktari Batilda Buriani amesema serikali mkoani humo kwa kushirikiana na uongozi wa timu ya Tabora United wanaendelea kukisuka kikosi cha timu hiyo ili kuleta ushindani katika ligi kuu ya NBC. Balozi Daktari Batilda Buriani ameyasema hayo wakati akilipokea kombe la NBC ambalo lipo kwenye matembezi ya kuhamasisha mashindano ya ligi kuu yanayotarajiwa kuanza mapema mwezi ujao. Habari kamili na Innocent Alois.
Matembezi ya kombe la ligi kuu ya NBC yamefika Tabora.
Ishara ya kukaribisha mkoa wa Tabora rasmi kwenye ligi yetu.
Kituo cha kwanza ni ofisi ya mkuu wa mkoa Dr. Batilda Buriani.
Na ili kombe ambalo limekuja hapa kwa kweli litabaki hapa Tabora. Naomba nifikishe tu ujumbe, najua tuna wapenzi wa timu zetu kubwa hizi. Lakini kwa vyovyote vile safari hii wataona miujiza mikubwa sana.
Ni wakati ambao Tabora United inajipanga kuleta ushindani kulitwaa kombe hili.
Lengo kubwa la timu yetu hii sasa hivi ni kukaa kwenye nafasi tatu za juu. Kwa hiyo tuna mkakati mkubwa tukishirikiana na mkuu wa mkoa kama wenyewe mlivyoona hapo, tunataka tubaki kwenye ligi kwa at least misimu mitano na kuendelea.
Mita ya manispaa ya Tabora. Licha ya kiu ya wadau kupiga picha za kumbukumbu, tamaa ya kulitwaa kombe inaongezeka maradufu.
Kiufupi tu tuseme hili kombe linabaki Tabora, likija Tabora haliwezi kurudi tena. Hautaamini mwakani nabaki hapa hapa Kitayosce.
Na sisi kama wadau wa soka tumejipanga kuisupport timu yetu.
Hili kombe hili unaloliona hili ni kombe kubwa ambalo lipo kwa Yanga, kwa maana wao sijui labda tuwatengenezee kombe lingine.
Tumenufaika sana kama nilivyosema hapo awali kwamba kujitangaza kwetu kupitia hili kombe, watu wengi hawalikuwa hawajui kama sisi ni wadhamini.
Innocent Alois, Azam Sports, Tabora.
Mkuu wa wilaya ya Gairo mkoani Morogoro Jabiri Makame amesema serikali kwa kushirikiana na wananchi itahakikisha wanawaunga mkono kwa kuwapa ushirikiano wa hali na mali mabondia wote wa Morogoro wanaotarajia kupigana katika pambano la Julai 29 mwaka huu jijini Mwanza. Mwanamichezo wetu Teresia Mwanga ametuandalia taarifa zaidi.
Katika mkoa wa Morogoro, mabondia 12 wakiongozwa na mfalme wa ngumi Morogoro Twaha Kiduku watapanda ulingoni katika pambano la Mo Strong Vitasa Night jijini Mwanza.
Mapambano ambayo mabondia wetu wanakwenda kupambana ni muhimu sana. Kwanza katika kuitangaza nchi yetu katika ulimwengu wa ngumi za kulipwa. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila laheri, na kama wana Morogoro, kama wana Gairo, tuko pamoja naye katika maombi.
Tunaamini katika uwezo wao, lakini pia tunaamini kwamba kwa wao kuonekana na kuipeperusha vyema bendera ya nchi yetu, basi vijana wengi kutoka Morogoro na nchi nzima wataweza kuhamasika na kuingia katika mchezo huu.
Kama kawaida yetu, show iko pale pale tena, kwa hivi sasa itakuwa imezidi kwa sababu tekniki mbinu tuliompa sasa hivi ni kubwa na mazoezi ya fiziki ni makubwa, kila kitu tumejipanga vizuri sana.
Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Kikosi cha JKU kimeachana na wachezaji wake wanne na kusajili wengine wanne kuziba nafasi hizo, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mashindano mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu ya Zanzibar PBZ pamoja na michuano ya Shirikisho Afrika inayotarajiwa kufanyika kuanzia mwezi Agasti mwaka huu. Salum Ali Haji ni kocha mkuu wa JKU, amezungumzia usajili wa wachezaji hao huku akiwahimiza viongozi na mashabiki wa soka kushirikiana ili kuimarisha soka la Zanzibar.
Tumesajili wachezaji karibu 8, lakini waliokuwa wameattend mazoezi mpaka sasa ni wachezaji 5, na tumeacha JKU Sports Club imeacha wachezaji 4. Kwa hiyo tumeingiza maingizo mapya ya wachezaji 8 karibu, lakini hadi sasa kwa sababu hata hilo dirisha la usajili ZFF hawajafungua, kwa hiyo tunategemea kusajili wachezaji 8, lakini wale watendi mazoezi ni wachezaji 5. Kwa hiyo imani yangu ile main objective ya timu ya JKU itafikiwa kwa namna ambavyo wamesajili.
Na training ya nafikiria wiki ya pili tena sasa hivi tokea tuanze na mwalimu wetu mpya. Tumejiandaa vizuri, tunapokea mafunzo vizuri kutoka na mwalimu, anatupa mafunzo yale ambayo unaenda kushindana kimataifa. Sasa hivi kwanza ni kimataifa kwanza, alafu ndio nyumbani. Kwa hiyo mafunzo tunapokea vizuri, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Mategemeo yetu tutafanya vizuri kwa sababu mafunzo ni vizuri sana tunayopokea, kwa sababu yote yanalenga kwenye Champions League, kwenye shirikisho. Kwa hiyo mafunzo tunapokea vizuri na tutafanya vizuri inshallah kwenye mzunguko wa kwanza.
Mashabiki wa klabu ya Azam FC wamejitokeza kununua uzi mpya wa matajiri hao wa Chamazi, ikiwa ni saa chache mara baada ya kuzinduliwa rasmi, wakionekana kufurahishwa na ubunifu na uzuri wa jezi hizo.
Mchezo wa msimu huu soka ni mzuri na nimeikubali na nimeipenda, ndio maana nikafika hapa, kwa sababu nimeikubali na timu yangu. Na japo jana matokeo jana tulifungwa goli 3, lakini na imani ni funzo. Kwa hivyo naipenda timu yangu na nimefika hapa kuchukua jezi.
Nafikiri kwa siku hizi jezi ya Azam inakuwa inapendeza zaidi. Hata hivi mimi nataka enda kutembea na watoto wangu Dubai na wachukulia hapa. Wakifika Dubai wanavaa wakionyesha ya kwamba Bakhresa anafanya kazi nzuri. Nawaambia wale mashabiki wengine wa Simba na zingine timu ambazo zinakuwa hapa, sio vita, ni urafiki, tena ni undugu. Ukifurahia jezi ya Azam, ukiwa Simba utavaa tu, sio shida. Ukiwa Yanga utavaa Azam, sio shida. Ni undugu tena ni urafiki.
Nashukuru leo wateja kusema kweli mwitiko ni mkubwa na tunashukuru kwa
Yaani tuseme tunashukuru kwa uitikiaji wao. Kusema kweli tofauti wa safari nini mkubwa sana. Jezi za msimu uliopita zilikuwa bora, lakini za msimu huu ni bora zaidi. Kwa hiyo kwa mashabiki wetu tuwaambie au watu wote kwa ujumla.
Hakuna la ziada katika Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya Mtozi Alwatan Ramadhani Ngoda, mimi ni Akida Kilango nikutakie uwe na usiku mwema.
It's tennis, here are the gods.